Chukuliwa hatua, napeleka, nitawapelekea wenyewe. Maana ushahidi ninao, tunao. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, naelewa. Sasa sioni mambo yanayoendelea. Wameunda mfumo wa uongozi wa mashoga toka juu kitaifa hadi chini. Wana mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu yupo wa masuala ya ushoga, kuendeleza ushoga Tanzania. Jina mimi ninalo hapa, hata namba yake ya simu, lakini nitaipeleka serikalini. Naogopa mtu anaweza kuwa na hasira ukampiga mtu bure kibao, kumbe haya mambo twende polepole tu. Nimesema jamani, tuvumilie, tuvumilie, ni tuheshimu utawala wa sheria. Ndugu zangu, nilikuwa nafikiri na jina tu la huyo mkurugenzi mkuu. Kuna wenye viti wa mikoa na chini yao kuna mtandao wa uongozi na ufuatiliaji hadi vijijini. Nina orodha hapa ya wenye viti wa mashoga wa kanda na mikoa na simu zao, wahamasishaji ushoga wa kanda na mikoa na simu zao. Wamejipanga miaka mingi, wapo wanatucheka tu. Kuna picha nikasema kina mama nikishaona wamezidi 6, hapana, hakuna kuonyesha hapa. Tukionyesha picha zingine hapa, klipu zingine hapa, kwa kweli itakuwa tena tunaleta kilio kisicho na maana. Lakini muelewe tu ndugu zangu kwamba hali sio nzuri. Kabla ya mafunzo ya ushoga unajaza dodoso. Tena sijui nimeweka wapi ile begi yangu, ningeonyesha. Kuna dodoso unajaza, ile dodoso likijazwa linapelekwa Marekani. Toka lini Marekani akatutawala sisi? Ni msatasana hivi ya kutuletea nani, sijui vyandarua vya mbu. I say we can survive without America. Wao ndio kusurvive kwao ni kugumu kupitia kwetu. Tumefika mahali maji yamefika hapa, haiwezekani. Kabla mafunzo unajaza dodoso linapelekwa kule. Na mafunzo yao sio mzaha, ina wafundishaji wamejipanga na inafuata, kuna mafunzo yao yanafuata mwongozo wa mafunzo wenye kurasa 94. Tena sijui kama hebu naomba uonyeshe na dodoso hilo na huo mwongozo wa mafunzo. Nakushukuru sana. Huu ni mwongozo wa mafunzo ya mabadiliko ya tabia na mawasiliano kwa wanaume wanaofanya ngono na wanaume. Mwongozo unatolewa serikalini. Serikali hawa wamekuja kufanya kazi chini ya Wizara ya Afya. Chini wameweka pale USAID, PEPFAR, Sauti. Sauti ni shirika walianzisha wao wenyewe hapa. Halafu huu mwongozo ukisoma nafikiri kuna paragraph ya ngapi, eti baada ya kumaliza sijui kuelewesha, sio unaeleweshwa nini siku zote hizo 7, eti sasa kuna kipindi cha eti vitendo, practicals. Alafu kweli jamani, leo kweli Tanzania iache kupata mvua za mafuriko ya kutisha, maana yataanza hayo. Hili ndio dodoso la linajazwa na kijana anayeanza mafunzo, halafu taarifa zinapelekwa Marekani. Na ngoja kidogo, ngoja. Hawataka kuwasomea kidogo. Haya, haya.
Tukisema dodoso hili linasema hivi: kuna sehemu ya tarehe unajaza, sehemu ya mahali unajaza mkoa, wilaya ama mtaa unaotoka. Alafu aina ya mafunzo unajaza, kama unataka kujifunza kuhusu usagaji unaandika, kama ni ushoga unaandika. Halafu sasa segment ya kwanza inasema unajitambulishaje kijinsi, tafadhali weka alama ya vema Kwenye kisanduku kimoja. A, mwanamke. B, jinsi mpito kutoka mwanamke kuelekea mwanaume. C, jinsi mpito kutoka mwanaume kuelekea mwanamke. D, mwanaume. Namba 2 inasema mwelekeo wako kingono ukoje? Tafadhali weka alama ya vema popote ambapo ni sahihi. A, msagaji.
Mnaona ndugu zangu, haya mambo hayajaja tu, yamepangwa, yametengenezwa.
B, kuchu na kadhalika.
Ndio maana mbona mlipuko mkubwa, kuna nini? Hapana, yametengenezwa. Na wamefadhili uanzishwaji wa asasi za kiraia nyingi na kuhamasisha ushoga na kuwahudumia mashoga kwa bajeti kati ya shilingi milioni 300 kwa mwaka mpaka bilioni 1.2 kwa hizo asasi wanazozianzisha. Mimi nimesikitika sana, kuna kasasi Njombe kenye watu wachache eti kanapata bajeti ya bilioni 1 kwa mwaka. Kufanya nini? Sijui eti population intervention. Watu wanaona kinyua yote mambo ya kijinga ya ushoga. Na wamepewa, na ndio maana katika kipindi cha miaka hii 10 ukiona kuna pate moja ina muziki mzuri, kuna pombe pombe pale, lakini mtu na hali sio kubwa sana, ujue huyo ni shoga amekuja kufadhiliwa. Pate zote za birthday wanazifadhili wao. Wametulia watoto. Niende haraka haraka kumaliza tukisema kwamba kuna mashirika kama mwe kusikia Takosode, pata hela nyingi sana. Na hayo mimi nayataja kwa sababu nayawasilisha serikalini wachunguze. Na wasichunguze sana kwa sababu ushahidi upo tayari. Kuna THPS, kuna Sisi kwa Sisi, kuna Chesa, kuna Warembo Forum, kuna Sikika, kuna Sana, kuna Wezesha na kadhalika. Kwa mfano kazi kubwa ya Chesa kwa mfano tu ni kukusanya vijana wa kike na kiume hususan wanaojiuza na kuwapa elimu kuhusu haki ya kushiriki ndoa za jinsia moja. Haki ya Marekani unaileta hapa. Na wana program kabisa official ya kwao, sio yani hiyo inaitwa sasa Tanzania Sisi Sex Workers Network Unit. Hiyo ni program kabisa, ina mkurugenzi wake anaye anaendesha Love 4 hapa mjini. Chesa imewahi kufutiwa usajili nikiwa waziri pale kipindi kile cha mwanzo, nimekuja kushangaa imerudi tena barabarani. Sikika ambao makao yake makuu yako Ada Estate, ngoja nisitaje hata mtaa watasema sasa na watafutia watu maafa, lakini mimi lengo langu kubwa tu ni kwamba tunawafahamu. Tunawafahamu. Na mimi nimejifunza kitu kimoja, ukikaa kimya sana ndio wanajua kwamba ili jamani kulimaliza tu imkili kitu kimekwisha. Hapana, nimeambukiza mbegu nyingi sana huko. Ya, hata nikiondoka kesho itaendelea hii vita. Na kwa sababu watu wako wengi hapa, mi naomba jamani, kwa sababu mmekuja, nimalizie tu kama dakika 5 hizi, nimuombe Catherine, hebu unisomee orodha nyingine ya asasi zinazo, maana hapa kuna watu, kuna askofu kutoka Kyela hapa, kuna askofu kutoka, wasifikiri mambo ni shwari. Muone asasi zinazopewa pesa huko kwenu, sio maendeleo ya kilimo wala kusaidia sio kina mama wajane, ni kutengeneza mashoga, kutengeneza mabasha, kutengeneza wasagaji. Huyo mtu anakupenda kweli? Hakupendi. Hebu unaweza kuipata hiyo nani document au ni ku
Usijali mheshimiwa, niko vizuri.
yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mtumishi, nyie wote ni watumishi wa Mungu. Kama uko hapa na ukasikia kuna foundation tunaitaja, labda kuna pengine ulienda kuchukua mkopo ama ulipata msaada bila kujua, si mbaya ukirudi nyumbani jioni ya leo ukaomba rehema kwa sababu hukujua. Kuna shirika linaitwa Baobab mheshimiwa, liko Dodoma makao makuu. Limefanikiwa kutengeneza wasagaji na wanachama hai 2890. Hiyo ni takwimu ya mwaka mmoja mheshimiwa.
2016 17.
Lakini ilikuwa mwaka 2016 17.
Ya, mwaka mmoja.
Sasa hivi inaweza kuwa mara tano ya hapo.
Mara tano hapo tutazidisha. Lakini pia wamefanikiwa kutengeneza mashoga ambao pia ni wanachama hai, au wanaitwa male who have sex with men, male, yani MSM 1980. Hilo ni shirika moja. Shirika lingine linaitwa Hakoka, liko Morogoro, limefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji ambao ni wanachama hai 1520, lakini limefanikiwa kutengeneza wanaume mashoga 1642 ambao ni wanachama hai. Kuna shirika linaitwa Jida, liko mkoani Tabora, wilaya ya Nzega, limefanikiwa kutengeneza wanawake hao 1648 na wanaume mashoga 1824. Kuna shirika linaitwa Takede, liko mkoani Tabora, wilaya ya Igunga, limefanikiwa kutengeneza hao wanawake wanaitwa female sex workers, manake ni wale wanaojiuza lakini pia wasagaji 3977 na mashoga 994. Kuna shirika linaitwa Tawiref, liko mkoani Kilimanjaro, Moshi, limefanikiwa kutengeneza wanachama hai wanawake hao wasagaji 3252 na mashoga 1624. Kuna shirika linaitwa DSW, makao makuu yake yako mkoani Arusha, limefanikiwa kutengeneza wanawake wa jinsi hiyo 223 na mashoga 618. Kuna shirika linaitwa TDFT, liko mkoani Tabora. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 1815 na mashoga 1908. Kuna shirika linaitwa Sumasesu, liko mkoani Njombe. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 2180 na wanaume mashoga 1394. Kuna shirika linaitwa Kokoda, liko mkoani Njombe. Wao wamefanikiwa kutengeneza wanawake wasagaji 1880 na mashoga 1520. Kuna shirika linaitwa Mbeya HIV Network, liko Mbeya City. Kuna shirika linaitwa Nice Mbeya, sehemu ya Rungwe, wilayani Rungwe. Kuna shirika linaitwa Oak Tree, liko Mbeya Mbozi. Kuna shirika linaitwa Kiwauta, liko Mbeya Mbarali. Mheshimiwa kwenu huko, samani lakini nachomekea. Kuna shirika linaitwa Tahea Ididi, liko Iringa. Kuna shirika linaitwa Promise, liko Iringa Mufindi. Kuna shirika linaitwa Shidefa, liko Shinyanga. Kuna shirika linaitwa Urafiki, liko Shinyanga. Kuna shirika linaitwa Tadepa, liko Shinyanga, Kahama na Ushetu. Kuna shirika linaitwa Weso, liko Shinyanga, Kahama na Uweso. Na wote hawa takwimu zinaendana. You can imagine. Asante mheshimiwa.
Nakushukuru sana kwa kutusomea. Niona muelewe tu kwamba kwa kweli hali sio nzuri sana. Lakini pia tunapoikabidhi serikali ina sehemu ya kuanzia. Ina sehemu ya kuanzia. Hizi sio porojo, lakini vitu ambavyo tumevikuta, tumekaa na vijana wanaohusika. Na niwape taarifa, vijana wengi walioingia kwenye ushoga wanatamani sana kurudi kwenye maisha ya kawaida. Sio utani, yani kwa sisi ambao tumekaa kukaa nao. Yani umeingia, yani haelewi, anasema ni sawa nimepigwa na jiwe kisogoni. Mimi nilikuwa shule ya msingi tu darasa la 3, lakini tukaanza pole pole na mtoto unamuonea huruma, unatoa machozi. Anatamani kurudi, lakini wazazi wameshakasirika, hawataki hata kumuona. Kwa hiyo ndio hali tulionayo. Nimalizie tu kwa kitu kimoja. Mtu mmoja alikuwa anasema, lakini hivi Tanzania kweli mna sheria nyie kudhibiti mambo haya? Nimesema ndio, ila sheria yetu inahitaji marekebisho. Hapa siwezi kuisoma na nieleze tu kwa ujumla, ili iwe na meno ya kutosha ya kung'ata. Kwa mfano, adhabu kwa kosa la usagaji kwa kweli ni nyepesi mno kulinganisha na adhabu kwa wasenge na mabasha. Msagaji adhabu yake ni kati ya mwaka moja na miaka 5 jela au faini kati ya shilingi 100,000 na 500,000.
au faini kati ya shilingi 100,000 na shilingi 300,000. Sasa hii 300,000 dunia leo. Aidha, sheria yetu ya jinai bado inaangalia kufanyika kwa tendo na ushahidi, na kuna umuhimu kwamba iangalie na mazingira yanayopelekea jinai hiyo kufanyika ili washikwe na wengine wale, maana mara nyingi anashikwa tu yule anaitwa msenge, lakini basha haonekani. Sasa hiyo nayo sio sahihi sana, inabidi najua Wizara ya Katiba na Sheria ina uwezo kurekebisha hii sheria vizuri. Lakini kuna swali dogo nilikuwa nimeulizwa hapa. Hivi jamani, tunapiga mno kelele kuhusu ushoga. Hivi kweli tumefikia hatua mbaya sana, yani kuwashinda hata Sodoma na Gomora? Mimi naomba niwajibu nyie hapa kwa niaba ya huyu jamaa aliyeuza swali kwamba kwa upuuzi, uchafu, kufuru, uasi, ushetani unaofanywa na binadamu leo hii hapa duniani unafanya iliyotokea Sodoma na Gomora kuwa cha mtoto. Ndugu zangu, leo hii Ulaya, Marekani, mtoto wa miaka 5, 6, 7 anafundishwa kwamba umezaliwa na sehemu za siri za kiume, lakini una uhuru. Una uhuru unavyozidi kuendelea kujisikia unataka kuwa mvulana, na unaweza ukaoa vile vile, ukaoa mtoto wa kike anaambiwa, mtoto wa kiume anaambiwa, watoto wanavurugwa. Na unajua mtoto katika umri mdogo kama huo, mimi nimezoea kwa watoto wa Kiafrika wengi, kwa sababu mama zetu wanahangaika sana sisi migongoni wapi. Mtoto wa kiume huwa anampenda mama yake kufa na kupona. Sasa ukihojiwa una miaka 6, unataka uwe kama mama au baba? Of course mimi siwezi kuwa kama baba, nataka kuwa kama mama, maana ndio naempenda. Alafu ndio unamsogeza moja kwa moja mtoto kuwa shoga. Ndio yanayotokea Marekani sasa hivi, na sasa hivi ndio maana science sasa hivi wanajidai imedevelop sana kwamba mtu anaweza akatoka mtu jinsia moja kwenda jinsia nyingine kwa kufanyiwa operation. Wanafanyiwa operation sana. Ina wewe unataka kuwa mwanamke kwa sababu wewe ni mwanaume, ndio inaitwa transgender woman. Basi unaenda theater, wanakuondoa sehemu ya kiume, wanakutengenezea eti ya kike. Mimi ndugu yenu nimepata bahati, na sasa bahati ya kuona kinachotengenezwa kwamba sijui ndio njia mpya. Jamani, mwache Mungu aitwe Mungu. Yule ni mtaalamu bwana. Dude linalowekwa pale linatisha, utafikiri yani sijui hao wazungu sijui nani alikuwa anawapa bangi toka udogo. Wamechanganyikiwa. Ile sio akili timamu ile. Mtoto wa kike anataka kuwa wa kiume, anafanyiwa operation, anaondolewa uterus, eti anatengenezewa na sehemu ya kiume. Ukiangalia picha hilo dude linalokaa pale, unashangaa hivi, huyu anafurahia nini? Lakini wote wanaishia kuugua. Wote baada ya miezi 6 7 ni mahututi hospitali. Mishipa ile, Mungu ndio mtaalamu wa ile yule yeye na mwenzako akushikashika, yeye amefanya tu hivi kikatokea kile, alafu wewe unajidai eti na mimi ni doctor of surgery sijui nini PhD na hakuna lolote, wote unaugua. Sema kwa sababu muda umepita, nilikuwa na mama mmoja Marekani anasema najuta. Najuta kufanya hiyo operation, watoto wangu msifanye jamani, najuta. Ambulance mlangoni kila wakati. Nimkaribishe hapa kwa kweli, na
I'm a biological woman that medically transitioned to appear like a male through synthetic hormones and surgery.
nimkaribishe.
I will never be a man. Is it transphobic for me to tell the truth?
Inahitaji usikilize yote kwa kweli, unamuonea hata huruma.
Why?
Kesha ng'oa vitu vyote muhimu, anajifanya mwanaume, wanaume wenyewe hawezi. Kila siku hospitali. 2016 nataka kumkaribisha ubinti hapa. Nilianza mpaka nikasema hapana, Catherine Joe utusaidie hapa. 2016 Serikali hapa ilimfukuza mwakilishi wa mfuko wa rais wa Marekani wa ukimwi PEPFAR, alikuwa anaitwa Bwana Levens. Alituharibia vijana wengi sana. Serikali ikamfukuza. Sasa mimi nikawa namwambia binti na mwanahabari za uchunguzi kwamba tumefanikiwa bwana, tumeng'oa ule mzizi ule, sasa hivi tuko angalau safe. Akaniambia safe gani? Kuna Marekani mwingine amekuja hapa anaharibu watoto wa kiume hapa Dar es Salaam kama na kichaa hivi. Na taarifa tumeshazifikisha polisi, lakini ndio hivyo. Mimi nataka tu ajaeleze kidogo alivyomfuatilia ujamaa, wamemgundua. Huyu ni binti moja mwenye kwa kweli ni shujaa kwenye mambo yake. Mimi nilikuja kumwadimaya siku anasema kwamba kuna wavuvi wa samaki wanatumia maji ya kuoshea maiti ili samaki wakae muda mrefu, na kweli limechukuliwa na serikali, limeangaliwa. Nafurahia sana ile study yako uliyofanya ya kile kijiji cha Dodoma ambacho hakina watoto tena, watoto wote wameitwa Dar es Salaam kwa omba omba, na wengi hawarudi kwa sababu wanakuja kuchukuliwa, wanapelekwa nje kwa ajili ya kuchukuliwa viungo vya ndani. Hiyo ni biashara kubwa sana duniani inafanyika sasa hivi. So mimi ningefurahi sana pengine ungeonyesha kidogo kuhusu ile ya Wamasai. Ulikwenda kuchunguza Wamasai kuhusu ukeketaji kama umeisha, kumbe umeshamiri. Naye amepanga na polisi waje wamuokoe dakika za mwisho. Alibakia sekunde chache yeye mwenyewe ashughulikiwe hivyo. Ndio mambo ya kujifanya uchunguzi magumu haya mambo. Ndugu zangu, naomba nimalizie tu hapa kwa kusema Mungu awabariki sana, lakini kwa kweli tunahitaji msimamo kuweza kulikabili tatizo sana sana.
Asante sana, makofi tena kwa Mheshimiwa Dr. Mwakyembe. Tunaendelea na programu yetu. Tuko live kupitia kituo cha TV cha ATN mubashara. Na pia kwenye kingamuzi cha Star Times 120. Naomba wale wanaotufuatilia basi wanaweza kutupata kupitia ATN. Lakini pia tuko YouTube live kupitia linki ya ATN. Unaweza pia kutupata, lakini pia na Facebook ATN live unaweza kutupata. Unaweka tu ATN live unaweza kutupata namna hiyo. Lakini pia tuko live kupitia Arise and Shine TV pamoja na redio. Tuko live kupitia hizo na wengine pia wanaendelea kurusha. Tunaomba tuendelee kufuatilia. Basi wakati huu tumkaribishe dada yetu huyu wa mambo ya uchunguzi, Catherine, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Catherine Kahabi. Mimi naitwa Catherine Kahabi, ni mwandishi wa habari za uchunguzi nchini Tanzania. Kama ambavyo ameniintroduce hapo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe na Askofu Jonathan, najua hapa kuna vitu ambavyo nitavionesha. Kuna watu wanaweza wakahisi huyu mtu anafanya haya mambo kwa mamlaka ya nani? Napenda nisimamie andiko kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 21 mpaka 25. Biblia inasema, tazama Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako, haya panda itamalaki kwa Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia na za miji tutakayoifikia. Neno hili likanipendeza sana, nikatoa watu 12, mtu mmoja kwa kila kabila, Nao wakageuka wakapanda mlimani, wakafika bonde la Eshkoli, wakalipeleleza. Wakatwaa baadhi ya matunda ya nchi ile mikononi mwao, wakatuletea huku nchini, wakatuletea habari tena, wakasema nchi hii anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema. Kwa kama kuna mtu, kwa wale ambao wanatutazama, mimi najua wenyewe watumishi wa Mungu mnaelewa, wakidhani kwamba upelelezi ni mpaka uwe kwenye jeshi la polisi. Mimi ni mpelelezi kutoka serikali ya Mungu. Sema haleluya. Mungu ameweka kitu ndani yangu. Mimi ni mwandishi wa habari pekee niliyegundua mbinu mpya wanaoitumia mangariba kukeketa watoto wetu wa Kitanzania wenye umri wa siku 7. Wananyofoa tena si kwa kutumia uwembe, kwa kutumia mchanganyiko wa madawa ya kienyeji meusi ambayo ulifanikiwa kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali na ulipimwa ukabainika unasababisha kansa. Naomba kabla sijaenda kwenye kiini kuwaonesha ili muweze kuamini kile ambacho tunawaambia.
Uso kwa uso.
Vinasikika vilio vya sauti za watoto wachanga, wengine umri chini ya miaka 5. Nikitazama kwa mbali, nagundua sauti hizo za uchungu zinatokana na maumivu makali ya ukatili mpya wa ukeketaji wa watoto. Sina budi kujibadilisha kutoka kuwa Catherine Kahabi mpaka kuwa Namilok Sapi Redionka. Kiukweli ilikuwa ngumu kushuhudia mtoto mdogo aliyekeketwa huku akilia kwa uchungu.
Wote akija unatoa 800,000 yote, unamaliza yote, hata kama nyinyi wako 10 jioni.
Tuanze mtoto kwanza.
Ngoja haumi.
Sawa, tuanze mtoto.
Hata utambembeleza mtoto, huna shida.
Mama ananipiga kibao. Hiyo ni kionjo cha uchunguzi niliofanya kwa kina. Ilibidi nijibadilishe kuwa Masai. So nilikaa porini takriban mwezi mzima na kuja kubaini mbinu hizo. Haikuwa rahisi, tunaenda kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo mheshimiwa, hicho kibao nakikazania sana ni pale ambapo Mungu alinituma nikaenda kwa mkuu wa waganga wa kienyeji na mkuu wa mangariba. Maanake huwezi kwenda kimwili, maanake hapo unaenda kiroho, na nina backup kubwa ya babangu Mzee Maboya. He's my spiritual father. So pale alikuwa anataka kunikeketa. Kwa hiyo sasa nikawa, sababu tumeshategesha mitego kwamba tuna watoto tumeshawaandaa wa mfano, sio kwamba wakeketwe, ili tuweze kupata ule ushahidi kwa ajili ya kupeleka mahakamani. Sasa ndo pale akawa ananilazimisha, akanipiga kibao, lakini baadaye tukamlainisha kwa pesa, so akaniacha akaenda kwa mtoto. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa pesa, fedha ni jawabu ya mambo yote. Lakini pia mimi ni mwandishi wa habari niliyegundua mtandao haramu wa wafanyabiashara na wavuvi baadhi wanaofanya biashara ya samaki, ukihusisha mtandao wa hospitali za hapa nchini Tanzania, hasa za mkoa wa Dar es Salaam, ambapo wana usiku wanakamua maiti, then yale maji ndo yanauzwa lita laki, yanawekwa kwenye samaki zisiharibike. Namshukuru Mungu, baada ya kutoa uchunguzi huo niliitwa Dodoma, nikaenda kufanya presentation kwenye baraza la mawaziri, akiwemo waziri wa uvuvi, waziri wa mambo ya ndani, waziri wa maendeleo ya jamii, waziri wa afya. Wakaona kile na wakachukua sample. Nadhani ndo mliona ile statement aliyosimama akaitoa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango kukemea uchafu. Naonyesha kidogo tu kama sekunde 5 alafu tuende kwenye key. Unafahamu lolote Kuhusiana na biashara haramu ya uuzwaji wa maji ya maiti.
Mtu anajua kabisa mimi ninavyochukua haya maji ya maiti nikaweka kwenye samaki zangu, yani nina uhakika wa kufanya biashara muda wote masaa 24 na kumaliza mapema, yani ushirikina kwa.
Hii ni biashara haramu ya uuzwaji wa maji ya kuoshea maiti inavyoshamiri kwa siri kubwa, huku ikihusisha baadhi ya wafanyabiashara, baadhi ya wavuvi, baadhi ya wahudumu wa hospitali mbalimbali nchini, sambamba na walinzi wa hospitalini.
Kwa nini? Ningetoa maiti yoyote kama hata achukuliwi.
Ukamuosha hivi.
Ningewaosha wote hata kama ni watano, sita.
Na mara nyingi wanaotumia maji ya maiti, yani kwamba ni wale wanayechukua mzigo wa kutaka samaki asiharibike. Na kweli kwenye tazama samaki hata mwezi anakaa, hata wiki anakaa.
Ni maiti nyingi sana zinatoka. Ndio maana nikakwambia nipe wiki
Moja lita 500 unakusanya.
Umeona? Ya maana hata kama sio 500, hata 100, 200, yani inategemea.
Sasa tunaenda moja kwa moja kwenye main point. Hiyo tu nilikuwa ni introduction ndogo tu, nilikuwa najitambulisha kwenu kwa wale ambao mimi ni mgeni leo, the first time mnaniona. Kama mnavyojua, vita hii ya ushoga imekuwa nzito sana, na tumemwona Mheshimiwa Waziri mstaafu wa Katiba na Sheria nchini Tanzania, lakini pia waziri mstaafu wa Habari, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe amepresent hicho ambacho mmekiona. Kwa mimi niko hapa kuwaonesha kwa vitendo. Tulipata taarifa kwamba kuna mzungu mmoja yuko hapa nchini Tanzania. Mzungu huyo anachokifanya yeye, kwanza ameoa. Ana wake wawili ni wanaume, kawaoa vijana wenu wa Kitanzania wawili, mke mkubwa na mke mdogo, na anawatumia katika kushawishi vijana waingie kwa fedha. Lakini mzungu huyu anatuhumiwa kwamba anapoenda kuwapa pesa vijana, aidha dola 100, dola 50, kuna saa wanawekewa vinywaji, wanawekewa vilevi. Kwa hiyo kijana anapotumia akilewa hajielewi, basi ule muda ambapo amesinzia amelala, anavunjwa sehemu zake za siri, anaasiwa. Sio mambo ya kuota, ni kitu ambacho kiko live. Sasa mpelelezi kutoka serikali ya mbinguni nikaingia kazini kwa neema ya Mungu. Huyu hapo mzungu unayemuona anaitwa Mr. David. Katika kumfuatilia ni raia wa Marekani. Na kwa bahati mbaya mwanzoni upelelezi wetu wa kwanza tulidhani ana miezi 6 Tanzania, kumbe ana zaidi ya miaka 8 nchini. Na hao ndo wake zake, huyu anaitwa Noel na huyu anaitwa Kelvin, anaongozana nao. Na tuliamua kumfuatilia kwa kamera za vificho. Anatumia pesa sana sana sana. Huwezi ukamuona kazini, huwezi ukamuona kokote, yani muda wote ni sehemu za starehe kama hivyo. Katika kumfuatilia tukagundua kwamba anakaa kwenye hoteli za nyota 5. Kwa hiyo ikalazimika kwenda na mimi kujifanya ni mgeni. Kama unavyoona hapo niko kwenye hoteli nalipa. Ikabidi nilipe chumba na kulipia baadhi ya vijana wangu, lakini haikuishia hapo. Ikabidi tukasikia kwamba ni mwana mazoezi. Kwa hiyo ikabidi pia na mimi nijifanye ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo ikanilazimu na mimi nilipe gym, kujifanya nataka kuweka mwili wangu vizuri, ni katika lengo la kutaka kujua huyu mzungu ni nani, anatokea wapi na anafanyaje. Kama unavyoona hapo napiga mazoezi kabisa. Mzungu huyo yuko anafanya mazoezi kama unavyomuona hapo, na mimi najifanya niko zangu bize, namsubiri trainer wangu wa mazoezi. Unajua kumtumikia Mungu sio mpaka uwe askofu. Naomba tuelewane. Kumtumikia Mungu sio mpaka uwe nabii, mtume, muinjilisti. Mungu ana njia nyingi za kutumia watu. Kwa hiyo na mimi Mungu amenipa neema leo kusimama kwenye nyinyi, na mimi muelewe hapa na mimi ni mtumishi wa Mungu. Mnahitaji kina Catherine Kahabi wengi ili waweze kuwaonesha haya mambo, kwa sababu huwezi kupambana vita usipomjua adui yako vizuri. Tukafuatilia apartments anayokaa, tukapata changamoto. Sasa bahati mbaya mtaa anaokaa huyu mzungu ni umezungukwa na hizi embassy. Kwa hiyo ukirusha kamera zinagoma, lakini tuko vizuri, vifaa viko poa. Kama unavyoona hiyo ni apartment namba 10 ambapo tukajaribu kuzungumza na walinzi, wakatupa ushirikiano kwamba muda wote yeye anaingiza Anaingiza vijana na anaingiza vijana mabouncer. Na sasa hivi unaweza ukaamini ninachokuambia. Zamani tulikuwa tunaona bani nyingi na magesti mtaani, lakini sasa hivi gym zimekuwa nyingi kuliko vibanda vya M-Pesa. Sasa hivi wamebadilisha style, wanatengeneza vyuma, wananyanyua vyuma mabodo. Unamwona mtu kakomaa misuli lakini kumbe hana malinda. Hicho ni kijiwe kama unavyoona hapo, niko na Masai nazungumza naye bila kujua kwa ajili ya kunipa information. Hiyo ni eneo la biashara ambalo vijana wengi wa hudumu wamevunjwa sehemu za siri, hawawezi kuwa wanaume. Na hao ni baadhi ya watu walikuwa wakitupa information za huyu mzungu namna gani anavyovunja.
Na hii jezi leo mzungu katupatia hizi hapa.
Sasa hapa naomba msikilize kitu.
Hii hapa.
Huyu mzungu anagawa spray na kundi lake.
Kaletea perfume hii hapa.
Ndani yake spray hizo zina nembo ya ushoga na dawa za meno.
Umeona hii perfume?
Bendera LGBTQ, Umoja wa Mashoga wanatumia alama hii.
Anagawa spray hizo. Ilibidi niwasiliane na naibu waziri wa mambo ya ndani, akani address kwa mkuu wa upelelezi, nikampelekea Afande Makuli, na yeye tumekuwa tukishirikiana naye.
Katuletea na mswaki hii hapa.
Kama mnavyoona hapo nimezikabidhi. Zilienda kupimwa kwa mkemia mkuu wa serikali,
Jezi wanakaa tu wanajigeresha, yani mtu asihisi, lakini inadaiwa hii perfume na ina rangi ya rainbow.
zikagundulika zinaongeza hormones nyingi sana kwenye mwili wa mwanaume za kike, na wanagaiwa mabodaboda,
Ina spray pia. Lakini pia
madereva bajaji,
Dawa za
wahudumu wa mahoteli, wanaume tu.
za mswaki. Sasa ndio wewe nani anakupa, yaani unapewaje zawadi ya mswaki? Kwa shule. Yaani unapewaje zawadi ya mswaki?
Madawa ya
Kwa hizi inasemekana zinabadilisha yeah.
tindikali
Yaani unashangaa ni badala ya kuwa unaanza smile. Marcel.
naam.
Yeah.
deodorant.
Bwana shall never end.
Yes.
Ah, terrible.
Hebu Marcel puliza kidogo.
No, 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 no.
Usikie harufu yake.
No, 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 no.
Marcel unaogopa?
Ah, hapana, aisee. Nitaenda Usukumani huko kweli watanielewa.
Unaona hii rangi ya rainbow?
Wananiambia kushika jembe na yani mama.
Na yani ujue watu wanakuchukua taratibu kisaikolojia.
Hapana aisee.
Yes. Mdogo mdogo tu hadi baadaye yani wanaenda nawe taratibu taratibu.
Sasa hizi zinagawiwa kwa wahudumu wa mahoteli, zinagawiwa kwa watu wa gym, ambapo huko ndo kuna mkusanyiko wa vijana. Kwa maana
Okay. Kama unavyoona hiyo nakuonesha kwamba tunaenda hatua kwa hatua. Sasa wakati tuko hapa tunawaza kwamba ili mtu awe shoga ni mpaka mtu amwekee kilevi, alewe, amuingilie au amshawishi. Kumbe kuna mbinu nyingine wanazitumia nyingi. Na ndio maana kuna point hapa aliongea Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Sasa hivi ni wakati wa kanisa, tusibaguane, tusiwe na matabaka, tuungane, tuwe na nguvu moja, tuiokoe nchi yetu ya Tanzania. Sasa you can imagine spray, mtu tu haelewi, anapewa na jezi. Wanaona saizi vijana wanapenda mpira, mtu anapewa mfuko una jezi, una spray, una dawa za meno, anachekelea hihihi, nanukia. Kumbe anavyopulizia sumu ile dawa inamuingia, anajikuta anapata hormones nyingi za kike kwenye mwili wake wa kiume. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Huu ni wakati kanisa linapaswa kuungana na kuwa kitu kimoja ili tuweze kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Sio hivyo tu, baada ya uchunguzi huu ikabidi twende viral kidogo. Tukaje tukagundua mtandao huu wa huyu mzungu akishirikiana na hawa wake zake hao wana facility party zinazofanyika usiku wa manane. Sio South Africa hapo, hiki ninachowaonesha sio Nigeria, ni Tanzania. Wakati usiku mko kwenye makanisa mnakesha, mnaombea ili taifa, na sisi tunakesha tunatafuta evidence. Kwa hiyo hapa ni Masaki, ni party usiku, wamejaa mashoga, wanacheza vizuri tu bila shida. Hapo sio Nigeria, ni Tanzania. Lakini si hivyo tu, wamegawana. Kuna mashoga ambao ndo wanaitwa high class, lakini pia kuna mashoga wengine wanatengenezwa ndo wale wa uswazi. Yaani kama ambavyo unaona kuna watu wanaishi Masaki, Bahari Beach, Buza, wapi. Kwa na wenyewe ule mtandao wanautengeneza vivyo vivyo sawa sawa na aina ya maisha tunayoishi. Wameenda na Magomeni, Sinza, Kinondoni, wametuharibia vijana wetu, wametuharibia wadogo zetu kama ambavyo unawaona.
Anaitwa DJ Tasha, Super DJ Tawe. Anaitwa Sabri mwenye jambo lake. Sabri, Tajiri Sabri.
Sasa imagine huyo ndo mtoto wako first born ama last born, ama ni mtoto wa shangazi yako, wa mjomba wako, wa mdogo wako. Tuna taifa hapa, tuna taifa hapa. Sasa tutawezaje kupambana na hii vita tusipoungana na tukawa kitu kimoja? Kuna mambo kabla ya kupambana nayo hayahitaji upige goti uanze kukemea, yanahitaji kwanza muungane. Ndio maana Biblia inasema wakutanapo wawili watatu kwa jina langu nimo katikati yao. Ile kukutana ni mapatano. Taifa linawategemea nyinyi viongozi, nyinyi watumishi wa Mungu, mtusaidie. Haijaishia hapo. Katika upelelezi tumeendelea kuchunguza, tukagundua kuna kumbi ambazo wanawake wasagaji nao hawako nyuma. Sherehe zinafanyika usiku, unakuta kwenye ukumbi umejaa 300, 200, wanavishana pete za uchumba, wanalishana keki. Lakini kuna tukio lilifanyika ile siku ya mechi ya Yanga na TP Mazembe, ambapo Yanga iliibuka mshindi wa bao 3 kama mnaikumbuka. Sasa usiku wake kuna party ilifanyika, sio ya wana Yanga, ya hawa hawa wanaotuharibia ili taifa. Wakakusanya wanawake, wanaume wakavishwa jezi za Yanga, wanawake wanachezeshwa kama Sodoma na Gomora. Ninaomba kamera zigeukie kule, na nyinyi mnaopiga picha, samani watumishi, naomba msirekodi, japo tumeziba. Kuna vitu itifaki inazingatiwa.
Kamera za DJ Tasha. ITV ya DJ Tasha.
Hao ni watoto wa miaka 16, mabinti wanafundishwa kuweka chupa hapo, wanajisondeka chupa, na hiyo ni party, ni wasagaji watupu. Wakati ukiendelea kushangaa hilo, mnaweza mkarudisha kamera. Wakati mkiendelea kushangaa hilo, kamera zetu hazikuishia hapo. Kile alichokuwa anakizungumza Mheshimiwa Harrison Mwakyembe kwamba hao wazungu wanaingia wanatoa pesa mpaka kwenye mashule ya msingi na sekondari. Kamera zetu, mnaniona ni jasiri, yes, I am human being. Kuna vitu hatuwezi kuwaonesha hapa. Mimi mwenyewe huwa kuna saa nikirudi nyumbani nalia, najiangalia kwenye kioo, nalia, nalia, na nyamaza. Mambo ni magumu sana. Sasa you can imagine mzazi umelipa ada, unasema mimi mwanangu yuko bwenini anasoma. Sasa haya ndiyo mambo yanayofanyika. Samahani, njoo mara moja, kimbie. Hey, kimbie. Au basi, nani. Kamera zetu zinanasa kote. Hiyo ni shule. Watu tukisema sasa hao wamepandikizwa mpaka shule za bweni, ndio ujinga unaofanyika huo, Usodoma na Ugomora huo. Sasa imagine ni mtoto wako unalipa ada, mtoto wako anafanyiwa hivi, kafundishwa hivi, anafanya hivi, unajisikiaje? Inaumiza eh?
Inaliza, eh? Lakini si hivyo tu. Kamera zetu zikaendelea kunasa na kufuatilia. Kuna shule moja ya Pwani, kuna video mliona inatembea tembea, watoto wanazungumza,
Njoo. Ehe, huyu anakaliaga ya nani?
Huyu anakaliaga ya Umari yule pale yule.
vitoto vya darasa la pili la tatu.
Akimaliza huyu hapa anakaa hivi, huyu hapa ngoja kukalia juu yake.
Saa ingine
Akiwa ana nguo au anavua nguo?
Anavua nguo hapo uchi.
Anavua nguo. Mshakaliana mara ngapi? Nyie tokeni na umbea wenu, tutawatandika nyie wasenge ndio mnaotuletea tabia za
wewe tokeni hapo. Saa ingine anakuambia ubongoe.
Njoo.
Akababongoa hivi. Anapanua mkundu, panua mkundu, anapanua anaingizana.
Na bonge anakalia ya nani?
Huyu hapa bonge anakalia ya huyu hapo.
Sefu yuko wapi? Mwite Sefu hapo.
Basi nilikuwa naitafuta.
Sefu
Yusufu ndo maana kafika siku
unabongoaga na nani?
huyu hapa na huyu hapa bonge.
Na bonge.
Afu hapa kwa bevi.
Sasa okay, it's fine. Ambacho nataka kuzungumza hapa sio hivyo tu, hao wazungu hawajaishia hapo. Na sasa hivi inabidi hata huko makanisani muwakumbushe wazazi kwamba sasa hivi hii teknolojia, iPad wanazotumia watoto sasa hivi, TV tumeletewa smart television, kwamba mtu unaweza ukaingia straight YouTube ukadownload ukaangalia katuni pendwa ya Tom and Jerry. Sasa hivi watoto wetu imebadilishiwa. Yaani katuni ya Tom and Jerry utakuta zinatengenezwa ziko sita, kati yake wanachomeka. Kwa unaweza kumuona mtoto anaangalia katuni ya Tom and Jerry ukajua ni ile. Mimi Tom and Jerry it was one of my favorite cartoon na nimekuwa naiona. Mimi nimezaliwa mwaka 92 mwezi wa 11. Kwa hiyo katuni ya Tom and Jerry ni katuni ambayo nimekuwa nikiifurahia nikiwa mdogo. Lakini sasa angalia, wamebadilisha mpaka katuni. Imagine mpaka katuni. Katuni zinafundisha watoto ambazo wamewekewa watoto wetu, zinafundishwa kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Ambacho nataka kusema ni kwamba nataka kumalizia mheshimiwa, namalizia dakika chache najua. Hiyo mbele yenu ni barua. Mbele yenu ni barua, barua ambayo iliandikwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi. Kipindi ambacho kina Mheshimiwa Mwakyembe kipindi hicho kwenye baraza lake, wakati wanashughulika na haya mambo kujaribu kuondoa, kuwafukuza hao wazungu, tulimuona, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tulimuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu Makonda wakati ameamua kutake action na kujaribu kupambana kukamata kamata mashoga, ilitoka statement, nitaisoma kama ifuatavyo na mtanielewa na maanisha nini. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapenda kuwajulisha wananchi na jumuiya ya kimataifa kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi kuhusu masuala ya ushoga yaliyosemwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam hivi karibuni. Katika mkutano wake wa vyombo vya habari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitangaza kampeni ya kukabiliana na vitendo vya ushoga katika jiji la Dar es Salaam. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kufafanua kwamba hayo ni mawazo yake na sio msimamo wa serikali. Aidha, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ingependa kutumia nafasi hii kukumbusha na kusisitiza kwamba itaendelea kuheshimu mikataba yote ya kimataifa inayohusu haki za ubinadamu ambayo imeisaini na kuridhia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na itaendelea kuheshimu na kulinda haki hizo kama zilivyo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Tunamshukuru Mungu aliye hai kutuletea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye Mungu alimtumia huyu mama. Huyu mama ana moyo fulani hivi amazing. Semeni Tutaelewana tu. Hii ni hotuba Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipoguswa kama mama na akazungumza kama ifuatavyo.
Lakini pia acheni kuiga ya nje, ishini kwa maadili yetu. Sasa hivi wewe Mtanzania ujulikane wewe ni Mtanzania. Tuna mila desturi zetu za Kitanzania. Ya nje yale tunayoletewa hayatupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu.
Makofi kwa mama. Kwenye hili nitaomba nisimame na kuongea hapa juu ili nionekane na kusikika vizuri. Makofi kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mdau mkubwa na mwandishi wa habari za uchunguzi ambaye nimekuwa nikifanya kazi kwa ukaribu na jeshi la polisi na hata kwa serikali, kwa maana kwa wizara zake tofauti. Nashirikiana na, kuna vitu tunafanya project tumeshirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Serikali ni moja tu. Tunaomba Wizara ya Mambo ya Nje iunge mkono na ichukue agizo hili la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alilolitoa hapa kwa vitendo, kwa sababu mheshimiwa, kuna watu wanatumia hii barua, wanatumia kupeleka kwa funds, kujifanya kwamba huku kumeruhusiwa. Hakuna kitu kama hicho. Tunaomba rai, mimi naomba rai, mimi kama mimi sijatumwa na mtu. Wizara ya Mambo ya Nje ioneshe kumuunga mkono Rais Samia kwa maandishi ili iue ile barua ya kwanza, kwa sababu kuna watu wanazitumia hayo mashirika tuliyoyataja. Lakini tunaomba, mimi naomba rai kwa waziri wa mambo ya ndani, kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Mheshimiwa Sagini nimefanya naye kazi kwa ukaribu kwa baadhi ya kazi, ananifahamu, ananielewa vizuri. Sijawahi kuilisha Wizara ya Mambo ya Ndani matango pori kwenye taarifa zangu ambazo ninazitoa. Tunaomba kuna watu wakamatwe. Mimi nitawataja kwa majina hapa, siogopi. Mheshimiwa amenikataza. Sawa. Kuna majina hata mimi nikitoka hapa na mimi nitayatuma kwa IGP, nitayatuma kwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Wakamatwe. Kuna watu hapa unaona wanaendesha Prado, wanaendesha majipu. Ukiwauliza mtaani, kilimo kinalipa cha parachichi. Oh, nalima mchele Kyela, matango. Kumbe wanalima vijana wetu wa Kitanzania, wanalima future zao. Haiwezekani. Waandishi wa habari wenzangu, msiogope kuripoti hivi vitu. Punguzeni habari za hawa wasanii, drama drama zao, sijui fulani anatembea na huyu fulani, sijui amevaa hivi, kanunua gari. Please. Ebu weledi wenu, uandishi wenu wa habari, okoeni taifa hili. Tumuunge mkono Rais wa Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo. Tutumie kalamu zetu, maiki zetu, kamera zetu. Mungu, na tunahitaji kanisa liamke, tuokoe taifa hili la Tanzania. Mimi sina mengi, niwashukuru sana na nasema asante. Niko available kokote ukitaka nije nikufanyie presentation, I'm ready. Mimi niko tayari kupambana kumtumikia Mungu. Katiba inayoniongoza ni neno la Mungu, ndo katiba yangu. Lakini katiba inayonilinda ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uhuru wa kuabudu. Sina mengi, nasema asante, narudisha microphone hii. Mimi naitwa Catherine Kahabi, asante.